Si ndio? Lakini ile support unayoipata inakumotivate wewe kutoa kitu extra, lakini hauwezi ukatoa kitu extra kama hauna huo uwezo.
Sure.
Maana yake ubora wa timu ukichagizwa na support ya mashabiki unakuwa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kupata mafanikio.
Matokeo.
Kwa hiyo namba ambayo wamepewa kwa kipindi hiki ni hiyo ya watu 35,000 ambayo ni namba kubwa
Na 5.
Yeah.
ukiwa upo nyumbani na hasa kwa uwanja kama huu wa kwetu wa Benjamin Mkapa. Maana yake tunazungumza ni takriban nusu ya uwanja, si ndio? Kwa sababu uwanja unachukua watu 60,000,
60,000.
60,000.
umepewa watu 35,000. Maana yake hiyo ni idadi ambayo tunataja ni kwenye eneo la nusu ya uwanja na zaidi. Kwa hiyo binafsi yangu ni kwamba eneo la mashabiki wanaenda kuchagiza, si ndio? Lakini hiki au hii sio sababu ya kuaminisha kwamba wataenda kushinda michezo yote ya nyumbani. Ubora wa Simba mpaka ile kuna time tunaona CAF kupitia peji zao za mitandao ya kijamii wanauposti uwanja wa Benjamin Mkapa, si ndio? Wanaposti mashabiki wa Simba na ile ikatajwa kwamba klabu ya Simba ni klabu ambayo wamekuwa bora sana kwenye kuanikiza, na mpaka Haji Manara akapata nafasi ya kuandikwa mpaka kwenye baadhi ya majarida makubwa Afrika, ikiwa inatajwa kwamba ni moja kati ya wahamasishaji wakubwa. Senzo alizungumza juzi hapa, alizungumza Haji mwenyewe kwamba Senzo wakati anakuja Tanzania alimwambia kuna eneo mimi nilikuwa siwajui hata baadhi ya watendaji, wala nilikuwa siwajui baadhi ya wachezaji wa Simba, lakini alikuwa akimjua Haji kutokana na namna ambavyo alikuwa anaongoza lile group la kuhamasisha. Na hapa pia tuliwahi kuchambua kwamba ile nguvu ya Haji ilikuwa supported na mashabiki, walikuwa wanamfuata nyuma kwa sababu walikuwa wakienda uwanjani wanapata matokeo. Leo hii Manara anaweza akarudi Simba akaimba kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini wakicheza mechi mbili mfululizo hawajapata matokeo, mechi ya tatu inawezekana watu wasitokee pale.
Inawezekana nyimbo atakazokuwa anaziimba watu wataanza kuzitafsiri kama
Kwa sababu unaimba nyimbo, unawaita watu kwenye show, afu show mbovu, watu hamna kesho mtu atakayenunua tiketi.
no.
Kwa hiyo unapopata ile home advantage, si ndio?
Yeah.
Kuna kitu ambacho kinawafanya watu wawe wanakuja kila siku. Kwa hiyo kwenye hii watu 35,000 mashabiki ama wachezaji wa Simba lazima wajue kwamba kuna deni kwenye idadi ya watu ambao watajitokeza, watahitaji kuona kile kilicho bora, performance na matokeo ambayo watakuwa kupitia.
Kama ambavyo jana Boniface Pawasa, nahodha wa zamani wa Simba kita